Yetu kabisa.
Sawa sawa. Sma, tumalizie na wewe ndugu yangu. Umesikia hali, picha unaziona wa Palestina wanavyopata tabu.
Nimeziona na nakutana nazo kila siku katika research zangu. Kuna point ambayo kaiongelea Henry na nataka niongelee kwa taswira tofauti. Kasema kwamba sisi huenda tuna akili kushinda wanyama, na ndio kinachotofautisha sisi na viumbe wengine. Kuna wanyama wana nguvu kushinda sisi, wana kasi kushinda sisi, wana uwezo kushinda sisi, lakini sisi ubora wetu umekuja kwenye akili. Sasa moja ya kitu ambacho siku nyingi sana kipo akilini kwangu na ndio itikadi yangu, lakini nadhani ndio muda mwafaka ku join dots na kuipigia mstari, ni kwamba katika kuna kitu sisi tunafundishwa kinaitwa talbisi la Iblis, njia ambayo Ibilisi anakuja na kukuletea uongo unaofanana na ukweli ambao una madhara, lakini unaonekana katika sura kama ni kitu kizuri. Ni freedom, ni uhuru. Hichi ni kitu ambacho kimekuwa kinatumika sana na hata katika nchi zetu zimekuwa zipo. Uhuru usiokuwa na mipaka una madhara sana, na ni kitu ambacho tumedanganywa sana kwamba tunatakiwa watu wawe na freedom of speech, freedom of movement, freedom ya kufanya nini, yani wawe na uhuru wa kufanya chochote wanachokitaka. Uhuru wowote usiokuwa unadhibitika na usipokuwa na mipaka una madhara sana. Sasa ndo hicho ambacho Henry kasema, sisi tuna akili kushinda wanyama, lakini tunafanya mambo mabaya kushinda ambayo hata hao wasiokuwa na akili ambao ni hayawani wanafanya wanyama ndo kama sisi. Binadamu yeyote ambaye anakuwa na uhuru usiokuwa unadhibitika, usiokuwa na mipaka ni mbaya. Ndio maana Mwenyezi Mungu ametuumba, ametupa akili, ametuneemesha, ametupa nini, lakini hajatupa uhuru usiodhibitika. Ametuwekea mipaka. Usidhulumu, usitukane, usiibe, usisengenye, katuwekea mipaka. Pamoja na kwamba ametupa uhuru, lakini katuwekea mipaka. Mtu yeyote ambaye amepewa uhuru huo na aliyeumba mbingu na ardhi na akafata mipaka na parameters alizowekewa na muumba wa mbingu na ardhi, anakuwa anaishi maisha bora zaidi kuliko yule ambaye anaishi pasina kufata mipaka. Na ndio maana unaweza kukuta mtu ni tajiri au mtu ana cheo, mtu ana nini, lakini hana peace of mind, hana amani. Ndio anasema kwamba unaweza ukakutana na watu ukatamani maisha yake, kumbe yuko kwenye maisha ya ovyo zaidi kushinda wewe. Ndio maana unasikia watu wanafanya mambo ya ajabu. Unasikia mtu kajiua, mara unasikia kaua yeye na familia wote, watoto, mara unasikia mtu kafanya kitu cha ajabu ajabu, kwa sababu ndani psychologically and mentally ni uozo. Na huu uhuru, juzi nilikuwa naangalia, na nitaongelea kwa ufupi kidogo. Juzi nilikuwa naangalia kinachoendelea jirani, kwa nchi yetu jirani hapo Kenya. Kuna maandamano, kuna watu wanachoma maduka, watu wanafanya nini. Alafu naangalia nasema sisi tunaambiwa tuwe na uhuru. Hivi huu ndo uhuru ambao tunaona kwamba uhuru huu ndo tunautaka sisi. Sasa tunarudi huku. Na katika vitu ambavyo mimi huwa vinaninyima amani nikikaa nikivitafakari ni kwamba siku nitakaposimama mbele ya Mungu wangu afa akaniuliza kipindi ambacho wewe ulikuwa hai alikuwa anatokea Gaza, what did you do? Kwa hiyo at least in platform nilionayo mimi SNS, tunajitahidi kutoa elimu na kuelewesha. Na ninajua kuna watu watakuja wataanza kusema mlikuwa mnaisifia Hamasi na uwezo imepambana. Huo ni upande wa mapambano wa kijeshi, na siku zote msimamo wangu uko pale pale. Sasa hivi tunaongea upande wa kibinadamu. Kuna korido mpya kama alivyoielezea Ali imeongezwa. Alafu kuna mifumo ambayo imewekwa ambayo Trump alivyoingia ka introduce private military contractors ambao ndo wanasimamia pale, asilimia kubwa ni wa kutoka, ni wa Kimarekani. Wameweka mifumo ambayo mpaka ufikie chakula I say umeshapitiwa ukaguzi kila aina ambao unajua unaweza ukafika. Kwa hiyo unafika pale hauna silaha yoyote, Lakini unafika pale unapigwa bomu, unafika pale unapigwa risasi, unafika pale unauawa, snipers yani wanajifanyia wanachokitaka. Kwa hiyo ile ni kitu tofauti anapopigana Hamas na IDF, wale ni combatants, ni watu ambao ni askari wanapambana kivita. Wapambane kivita, atakayeshinda ndo ashinde. Lakini anapokuja raia wa kawaida ambaye kaja kuchukua chakula alafu unamfanyia ule ule, kwa kweli sio ungwana. Na hali ilivyo, iwapo yani ikiendelea kama ilivyo, mi naamini so far, ni imani yangu mimi kwamba so far kuna uwezekano tangia hivi vita vimeanza wameuawa Palestina zaidi ya milioni 1 pale Gaza. Mimi ndo ninavyoamini, yani kati ya 800,000 mpaka milioni 1. Na wao wako tayari, wakiendelea kupewa uhuru huu wataendelea kuwapunguza, kwa sababu kila siku sasa hivi ni minimum unasikia watumia. Na mmoja ya watu ambao ni prominent katika serikali ya Israel anasema sasa hivi imefikia kipindi hata tunaua watumia hakuna mtu anayejali, yani dunia inaona ishachukulia kawaida kwa wao kuuawa. Kwa hiyo wataendelea, yani kama ni majengo washabomoa majengo karibia yote. Kwa hiyo sasa hivi imebakia ni raia ambao wako kwenye tents na mahema na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hali ilivyo ni hali ambayo, narudia tena, mambo ya kijeshi yatabaki kwa kijeshi. Hamas na wao bado wanapambana. Juzi tumeona operation wameua kadhaa, IDF wanaendelea. Kwa hiyo mapambano ya kijeshi yanaendelea. Hawa tunaongelea ni mtu ambaye kaenda kuchukua chakula, tumeona ambaye ni mtoto, saa nyingine ni wanawake ambao wanauliwa kwa jumla jumla kwa mafungu. Kwa hiyo kinachofanyika sio uungwana, kinachofanyika sio sawa, lakini kwanza kila mtu atahukumiwa kwa nyakati yake na atasimama mbele ya Mungu wake, ataulizwa which part did you play, kwa sababu inawezekana mtu uko huku una support kinachoendelea kule, unakuwa pia na wewe ni complicit, ni mshirika katika yale yanayoendelea. Na hukumu ya Mwenyezi Mungu atakapoamua sasa yeye kuintervene, atajua yeye ana intervene vipi kwa muda gani, lakini kinachofanyika sio ungwana, na kwa bahati mbaya imebadilishwa kuwa kwamba ni ishu ya kidini, na tumeona hapo hakuna anayesalimika, sio kanisa, sio msikiti, sio hospitali, sio mahema, yani hakuna yoyote anayesalimika. Tumemsikia mpaka Papa amelalamika. Yani hilo ndo kanisa la mwisho lililokuwa limebakia ndani ya eneo ya Gaza. Kulikuwa kuna makanisa zaidi ya milioni, zaidi ya makanisa zaidi ya 100 pale Gaza, lakini yote yameshabomolewa na hili la mwisho, na kulikuwa kuna watu ndani na wameuawa. Kwa hiyo inapokuja kwenye swala hili, kila mtu atahukumiwa kwa wakati wake. Kinachofanyika sio ungwana. The least sisi tunafundishwa faman raa minkum munkaran falyughayyiru biyadi fa in lam yastati fa bilisani fa in lam yastati fa biqalbi wa dhalika adhafu al-iman. Maana yake ni kwamba Mtume sasa anasema mtu yeyote atakayeona uovu basi alizuie kwa mkono wake, yani akimaanisha kwa matendo. Kama yuko kwenye position ya kuzuia ule uovu kwa matendo, ayazuie. Fa in lam yastati, asipoweza, fabilisani, asipoweza atumie ulimi wake, akemee, aseme mimi sikubaliane na hili, au atetee mtu ambaye anadhulumu. Fa in lam yastati, asiposhindwa kuongea kutokana na mazingira, fabikalbi, basi ndani ya moyo wake auchukie. Wadhalika adhafu iman, na hapo ndo imani dhaifu. Kwa hiyo kila mtu ana pati yake ya kuplay, ambao ana nafasi ya kuzuia kwa vitendo au kusaidia kwa vitendo. Nishaona kwamba kuna Watanzania ambao wamefanya michango ikaenda kusaidia chakula Gaza. Hivi unajua kuna watu wa Tanzania ambao wamechangia. Na nikisema Tanzania, watu moja kwa moja anaweza kwenda Kiislamu, wala sio issue ya Kiislamu. Hiyo ni issue ya kibinadamu. Wamechangia, wameenda. Kwa hiyo ambao wameweza kufanya kwa vitendo wamefanya, ambao wanaweza kufanya kwa kauli ambayo ndo kama sisi hapa wanafanya, ambao hawawezi basi kuchukia ndani ya moyo wake.
Inafikaje?
Na sidhani kuna dini yoyote wala imani yoyote ambayo imetoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye inasema vitu vya aina hii vifanyike. Kwa hiyo kwenye upande huu
Swali linakuwa michango inafikaje? Maana tatizo unajua la Gaza sio kuchangia. Gaza wana michango mingi sana, lakini haingii. Yaani swala la Gaza michango ni mingi mno, dunia nzima inachangia, swala ni haingii.
sasa kwenye dini kuna kitu kinaitwa hivi, kuna kaida moja ya fiqh inasema almaisur la yaskut bil maasur, Kinachowezekana kisiache kufanyika kwa vile kisichowezekana hakiwezi kufanyika. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza kuchangia achangie, itafika itakapofika, atakuwa ameplay part yake. Kwa hiyo simply because mtu anaweza akasema kuna uzito wa kufika pale basi nisichangie, unakuwa kwenye ile kaida kwamba kinachowezekana kifanyike na kisiache kufanyika kwa sababu kisichowezekana hakiwezekani. Kwa hiyo ambao wanaweza kuchangia hata kikienda kikifika pale, yeye anakuwa ametekeleza wajibu wake, oka play part yake, alafu part ya kutoka pale kufika kule, hiyo Mungu atajua jinsi gani, iwe ni ceasefire, iwe ni
Yaani mimi nakubali, ila mimi kama mchambuzi, si ndio? Ambaye naelewa situation nzima. Hata yule ambaye anaofikisha ule msaada ningeulizwa, unajua hatutaki tuchangie mradi. Actually yani yule ana deliver vipi ule msaada? Kwa sababu mimi kwa akili yangu ya kiuchambuzi ambayo nimefanya siku zote najua kwamba sasa hivi umeona, ukiangalia sijui Saudi Arabia, ukiangalia Qatar, ukiangalia Kuwait, ukiangalia nchi nyingi za Kiarabu, yani swala la kuchangia misaada sio shida, kuna maroli maroli na maroli na maroli yako kule nje. Swala langu ni huyu ambaye anachangisha hapa Tanzania, yeye kama yeye anafikishaje hiyo misaada kule? Umeona, yeye kama yeye.
ndo
Kwa hiyo hapo mimi ndo isije ikawa tunapigwa hapa kanjanja, umeona. Kwa hiyo mimi ndo concern yangu ni hiyo. Swala sio kuchangia. Kuchangia kweli hamna asiyependa kuchangia, lakini huyu ambaye anatuchangisha hapa anafikishaje kule ile misaada?
Lakini pia nadhani hiyo kuchangia si kuna njia nyingi. Hata mi sometime naangaliaga video naona katoto kanaongea hivi, unaweza ukachangia hapo.
Ads. Ads.
Kwa hiyo yeah, so ni njia mbalimbali.
na zile zimeandikwa na UN na UNFPA. Unajua at the end of the day kila mtu ana uhuru wa nadharia. Kuna watu ambao wanaweza wakawa na uhuru wa nadharia kwamba hapa tunapigwa, na kuna watu wanaweza wakawa na uhuru wa nadharia kwamba hapa tunafanya. Kwa hiyo kila mtu ana uhuru wa kuangalia nadharia yake. Hiyo unachosema wewe mimi nakutana nacho na nakuta ni kwenye credible organization, UNHCR, unakuta UNFPA, unakuta tunakutana nazo, ni mashirika ambayo yanatambulika kimataifa ambayo ndo yanapitisha ile michango kwamba changia mtoto, changia nini, na kuna wale channel ziko nyingi sana. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo nasema kila mtu atahukumiwa kwa anacho. Ni sawa sawa mtu umeenda kanisani au msikitini, alafu imekuja muda wa mchango, wewe unaitoa kwa sababu ya Mungu, unatoa, iwe ni mchungaji au shehe, kama kapiga kaenda kula kaenda kufanya nini, atajuana yeye na Mungu wake. Lakini wewe uliotoa kwa sababu ya Mungu wako, wajibu wako kwa Mungu.